Mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje?
Safi kabisa, kwema.
Kwema mwanangu, mzuka.
Mzuka. Lameck bana, nyimbo zako nyingi zimekuwa kama unalalamika sana. Kuanzia wapo ile sasa hivi Moyo Sukuma Damu, yani ni kama mtu fulani ambaye ushaumizwa sana. Hii inakuwaje?
Ah, no, unajua ni kazi tu ya utunzi. Na kazi ya utunzi ni kuangalia ni namna gani unaweza ukawaingia watu na wakakuelewa. So lakini pia na hisia zako ambazo uko nazo katika kipindi hicho nazo zina nafasi kubwa sana ya kuamua utunge nini. So siwezi kusema kwamba ninatendwa, no, kama sasa hivi mbona sijatendwa, niko vizuri tu na shemeji yako, tuko vizuri, hatuna tatizo.
Yaani hiyo ina maana kwamba labda pengine kwa sababu shemeji sasa hivi mko naye vizuri, kipindi cha nyuma unakumbuka yale mambo ambayo umepitia pitia na nini.
Ah, inawezekana kwa sababu unajua, no, inaweza kuwa mimi au watu wangu wa karibu. Kwa hiyo unapata experience ya mahusiano yao, unaona namna ambavyo yanawakuta mambo, unawaona namna ambavyo wanaumizwa. So unachukua, unaweza ukavaa, unajua unaweza ukavaa ile hisia yao wao, ukachukua ile uhusika wao ukauvaa wewe wakati unaandika. Kwa mfano verse ya pili ya Moyo Sukuma Damu ni mshikaji wangu ndio nilifikiria yeye yale aliyomkuta, kwa sababu kiukweli alilia. Alilia sana na tulihangaika sana kiukweli. So nikavaa ile uhusika wa maisha yake, ndio nikaandika ile line ya hata machozi aliyachoka
Kitambaa changu.
Umeshanifahamu eh? Vile yani machozi kitambaa kilichoka machozi yangu, umeshanifahamu? So ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio lazima imenitokea mimi, inaweza katokea watu ambao wamenizunguka, ama nikasoma ama nikasikia watu wamewakuta. So na mimi si kazi yangu ya sanaa, na ni mtunzi, mwandishi nguli kabisa. So nakuwa natumia ile nafasi kwenye uandishi wangu. Yeah.
Okay. Moyo Sukuma Damu. Na nikiangalia wewe ni moja ya mtu ambaye unaandika nyimbo nyingi sana za wasanii wengine.
Sana.
Hii uliona wewe ndo inakufaa kuimba au haukumfikiria mtu mwingine kumpa aifanye?
No, no. Unajua nilikuwa naandaa my album. Ushanifahamu eh? Natengeneza album yangu. Sasa kwa sababu natengeneza album yangu, nikawa nimeandika nyimbo nyingi. Sasa hivi ni kwa sababu natengeneza project zangu hizo, ndio maana nikarekodi. Sasa mimi nitajipa nyimbo mbaya? Lazima nijipe nyimbo nzuri ambayo najua watu wakisikia wataipenda. Yaani kwa hiyo wewe unachotaka mimi niwaandikie watu nyimbo nzuri afu mimi nijipe nyimbo mbaya. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naandaa album yangu na ambayo nadhani kwa asilimia 75 iko sehemu nzuri. Next year watu watapata album yangu ya pili baada ile ya Wapo, ile Sijali Umenitesa Mara Ngapi, na test ya kitakachopatikana kwenye albamu yangu ya pili ndio hiyo Moyo Sukuma Damu. So kuna nyingine nyingi nzuri ambazo watu watazienjoy.
Okay, unasema unafanya album. Hii ni album kama ya pili, si ndio?
Yeah, baada ya ile ya Wapo.
Yeah. Sasa hivi soko la album limekuwa sio kubwa sana. Umeona nini mpaka umeamua kufanya tena album?
Ah, unajua hamna biashara inakosa challenge. Mfanyabiashara aliyefanikiwa ni yule ambaye amedeal na challenge bila kuziogopa na akazishinda. So sasa moja kati ya challenge ni hiyo soko dogo, so tutapambana nalo hilo soko na tutauzia watu ambao watanunua. So mimi sidhani kama ni shida, sio shida hata kidogo, ndio challenge za biashara yoyote. Hata mtu ambaye anauza labda product fulani sokoni ana challenge ambazo anakutana nazo, zinaweza kuwa ni tofauti na ambazo tunaweza kukutana nazo katika muziki, lakini ndio kazi yangu. So siwezi kuogopa challenge ambazo zipo nisifanye biashara. Ukiogopa challenge katika dunia hii inabidi utafute sayari nyingine ukaishi.
Ukaishi, sio?
Yeah.
Okay.